Bunge la Urusi limepigia kura idhinisho la kuijumuisha mikoa minne ya Ukraine kuwa sehemu ya Urusi, hatua inayoonyesha wazi nia ya serikali ya taifa hilo kujinyakulia rasmi maeneo hayo katika kipindi cha vita vilivyodumu kwa miezi 7 sasa. Sudi Mnette na mengi zaidi.
Katika kikao cha Jumanne, baraza la shirikisho kwa kauli moja limeridhia kuyajumuisha majimbo ya Donetsk, Luhansk, Kherson na Zaporizhzhya kufuatia hatua kama hiyo iliyofanywa na Duma. Kinachofuata sasa ni kwamba nyaraka husika zipelekwe Ikulu kwa Rais Vladimir Putin kwa ajili ya kuzitia saini, ikiwa ndio idhinisho kwa majimbo hayo manne yenye ukubwa wa asilimia 18 ya eneo jumla lenye kutambulika kimataifa la Ukraine. Urusi ilitangaza hatua ya kuyajumuisha maeneo hayo baada ya kuratibu kile walichokiita kura ya maoni katika maeneo yanayodhibiti. Mataifa magharibi na serikali ya Kiev yanasema zoezi hilo lilikiuka sheria za kimataifa, lilikuwa la shuruti na lisilo la uwakilishi. Sergei Lavrov ni waziri wa mambo ya nchi za nje wa Urusi.
Решение о принятии в Российскую Федерацию Донецкой и Луганской
Uamuzi wa kuzikubali jamhuri za Donetsk na Luhansk za mikoa za Zaporizhzhya na Kherson katika shirikisho la Urusi unatokana na matakwa ya kura ya maoni ya Septemba 23.
основывается на волеизъявлении референдума. Жители имели возможность свободно,
Wakazi wa maeneo hayo walipata fursa ya kutoa maoni yao kwa uhuru kama yalivyothibitishwa na waangalizi wengi wakiwemo wa kimataifa.
многочисленными, в том числе международными наблюдателями.
Pamoja na kupitia katika hatua za kibunge, lakini bado serikali ya Urusi haijafanyia marekebisho mipaka mipya ya mikoa hiyo ambayo sehemu kubwa bado ipo katika udhibiti wa jeshi la Ukraine. Kwa hivyo haijawa wazi kama Urusi itaweka mipaka yake yenyewe baada ya mchakato kamili wa kunyakua maeneo hayo utakamilika. Jana Jumatatu, msemaji wa ikulu ya Urusi Dmitry Peskov alisema mashauriano yalikuwa yakiendelea kuhusu mipaka ya mikoa ya Zaporizhzhya na Kherson. Kimsingi Urusi haijawa na udhibiti kamili wa mkoa wowote kati ya hiyo minne, na katika uwanja wa mapambano jeshi la Ukraine linasema limeviteketeza vifaru 31 vya Urusi na mitambo ya kufyatulia roketi. Taarifa hiyo ya kamandi ya kijeshi ya kusini mwa Ukraine haijatoa ufafanuzi zaidi kuhusu tukio hilo. Katika hatua nyingine, zaidi ya raia 200,000 wa Urusi wameelezwa kuondoka nchini mwao na kuingia taifa jirani la Kazakhstan tangu serikali ya Urusi itangaze uundwaji wa jeshi la nyongeza kwa amri ya rais katika jitihada yake ya kukabiliana na nguvu za kijeshi nchini Ukraine. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa taifa hilo Marat Akhmezov, pasipo kutoa maelezo zaidi, amesema idadi nyingine ya Warusi 147,000 imeondoka nchini humo tangu Septemba 21. Kadhalika ameongeza hadi wakati huu kuna maombi ya uraia ya Warusi 68.